Popote pale ulimwenguni, wafundisheni watoto wenu wafanye kazi. Binti ajue kupika, ajue kupikia mkaa, ajue kupikia kuni. Kwani yule atakayeolewa naye huwezi ukajua atanunua gesi kama wewe ulivyonunua hiyo gesi. Kwa hiyo lazima ajue kupikia mkaa, kupikia kuni. Unakuta msichana miaka 18 hajui kupika, hawezi kusafisha hata vyombo. Kwa hiyo akiolewa huyo ni bomu. Unakuta binti wa kazi ndio anajua budget. Unajua wasichana hawa ambao Mungu ametupa, mimi nawaitaga wasaidizi wa familia. Unakuta binti wa msaidizi wa familia anajua kila kitu, anajua bajeti, anajua wadogo zangu sukari huwa wanakunywa kiasi gani.
Are you all my personal dream?
Huyo mtoto wako kabisa uliyezaa hajui hata wadogo zake kiwango hata cha sukari. Nimeingia familia moja, binti mmoja akaambiwa pika chakula cha jioni, wako watu watatu na mimi mgeni wa 4.
Everything you know is in your mind.
Yaani badala hata kupika kilo 1.5 au kilo 1, akapika kilo 4. Alafu huyo ndo anaenda kuolewa. Unasema mtumishi Beni unaongea nini? Mungu anapomwangalia anasema hapana, siwezi nikampelekea kitu cha thamani, huyu ataenda kuniaibisha. Na kwa sababu unakuta wamebakia hapo, wamesoma sawa, ni wazuri sawa, wana heshima sawa, lakini mbingu inapoona bidii kwenye utendaji wa kazi anasema ngoja kwanza, pole pole kwanza, mpaka nimfundishe ajue kazi.